Kifo cha hii leo cha mbunge wa Kiambaa Paul Koinange kimeongeza idadi ya wabunge na maseneta waliofariki katika muda wa miaka 3 iliyopita kufikia 12. Hata hivyo, 7 kati ya hao wamefariki katika muda wa chini ya miezi 5 iliyopita, wengi wao ikiwemo kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Sam Gituku anaangazia giza lililogubika bunge katika miaka ya punde zaidi.
Esther.
Waliapishwa Agosti mwaka 2017, bunge lililokuwa na maseneta 67 na wabunge 349. Lakini huzuni na majonzi zililenga bunge hilo kuanzia Disemba tarehe 6 mwaka 2017 kufuatia kifo cha mbunge wa Kitui Magharibi Francis Nyenze. Alifariki kutokana na ugonjwa wa saratani. Tarehe 20 Aprili mwaka 2018, Grace Kipchoim, mbunge wa Baringo Kusini, aliaga dunia kutokana na ugonjwa huo wa saratani. Juni mwaka huo, Ben Oluoch, seneta wa Migori, akawa seneta wa kwanza kufariki katika bunge la sasa baada ya kuugua saratani ya koo. Julai mwaka uliofuata, mwaka 2019, Ken Okoth aliyekuwa mbunge wa Kibra aliaga dunia kutokana na saratani ya utumbo. Mwaka 2020 Machi, kabla ya janga la korona kuthibitishwa nchini, Suleiman Dori aliyekuwa mbunge wa Msambweni alifariki baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Novemba mwaka 2020, baada ya kukabiliwa na matatizo ya kupumua, mbunge wa Matungu Justus Murunga aliaga dunia. Chanzo cha kifo chake hakikubainika rasmi. Na kabla ya mwaka kukamilika, James Lusweti, mbunge wa Kabuchai, alifariki kutokana na ugonjwa wa mifupa. Wiki moja baadaye, seneta wa Machakos Boniface Kabaka akamfuata. Alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa siku kadhaa, akisemekana kufariki kutokana na ugonjwa wa kiharusi. Februari mwaka huu, wabunge watatu waliaga dunia. John Oyoka, mbunge wa Bonchari, alifariki baada ya kuugua kwa muda mrefu. Siku hiyo hiyo tarehe 15 Februari, seneta wa Garissa Yusuf Haji aliaga dunia baada ya kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali hapa nchini na pia nje ya nchi. Kabla ya mwezi kukamilika, mbunge wa Juja Francis Waititu aliaga dunia baada ya kukabiliana na saratani ya ubongo kwa muda. Na hii leo mbunge wa Kiambaa Paul Koinange ameaga dunia na kuwa mbunge wa kwanza kuthibitishwa kufariki kutokana na virusi vya korona.
Imetufunza kunyenyekea. Kama binadamu lazima unyenyekee. One thing ametufunza, respect your boss.
Let's remember that Corona is real and let's keep safe. As a committee, we are going to do our best to give our chairman a befitting send-off.
Kwa mara ya sita ndani ya miezi 5, kifo kimetikisa kumbi za bunge, uwakilishi wa Kenya ukitatizika na janga la korona linapochacha, wengi wanalazimika kutahadhari. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.